Mkubwa wewe.
Machozi sio pesa, ninachokitaka ni pesa.
Usikii, akili una eh? Si ndio?
Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia au kukuona. Kamlaumu dada yako na sio mimi.
Bosi, naomba nipumzike kidogo.
Hebu shusha kiuno chini, shusha kiuno chini. Lakini nini?
Asubuhi asubuhi unapiga hodi. Una shida gani?
Nilikuwa nataka unitengenezee simu yangu, ina tatizo.
Hapa ni nyumbani, sio kazini. Nifuate ofisini.
Samahani kama nitakuwa nakusumbua.
Nilishakwambia nifuate ofisini. Samani za nini sasa?
Mama, muda nilokupa unatosha. Ninachohitaji pesa ama chumba changu.
Naomba nivumilie baba. Jioni nitakupa pesa zako.
Nimechoka na maneno yako na ngonjera zako. Nyumba sijajenga kwa maneno, nimejenga kwa pesa. Ninachotaka ni chumba changu ama pesa.
Naomba nivumilie baba.
Nyumba yangu sio ya kutoa misaada. Nimekuvumilia inatosha. Muda nilokupa ushapita. Ninachohitaji pesa yangu ama chumba changu. Nimemaliza. Sasa nikija jioni, ole wako endelee kunipa maneno yako. Machozi sio pesa. Ninachokitaka ni pesa. Unashindwa unahama ndani.
Fundi yuko ndani au ameshaondoka kazini?
Mtu anapokuwa nyumbani huwa ana kazi nyingi za kufanya. Mama, mbona wewe sio mwelewa?
Kama yuko ndani, naomba mwambie aniazime simu yake nimpigie mwanangu, nina shida naye.
Shule hujaenda, usikii, akili una eh? Si ndio? Ni kitu gani usichokielewa wala kusikia kwenye masikio yako? Fundi akiwa nyumbani ni fundi wangu, sio kila mtu. Nadhani umenielewa. Fuata mambo yako.
Mwanangu, naomba unisaidie.
Hivi haya maisha ya kusumbuliwa na wapangaji mpaka lini?
Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Siku akiwa na pesa, shida zao zitaisha.
Nakosa uhuru kabisa kila nikija kwako Mai. Unatakiwa uhame hapa.
Sawa, ila nyumba nyingine huwa zina changamoto. Bora hii wapangaji ndio wana changamoto kuliko kumpata baba mwenye nyumba msumbufu au mchawi.
Ni wasiwasi wako tu. Mbona nilipopanga mimi hakuna fujo kama hizi? Nimechoka kusumbuliwa na wapangaji. Tuhame.
Chombo ninachonywea mimi na mume wangu na watoto wangu, unathubutuje kwenda kuchukua ndani na kumpia huyu takataka mchafu mwokota makopo maji? Je, kama ana maradhi yake? Eh? Je, kama ana fangasi za mdomo huja kuambukiza na watoto wangu? Na kuuliza wewe, punguani uliokosa akili. Tena usio mshenzi mkubwa wewe. Tena ukome, huna mamlaka yoyote. Umeelewa?
Samahani dada, aliniomba maji.
Samahani wewe, aliniomba maji. Ina maana ulishindwa kujiongeza? Kwani usichukue hata kopo la chooni umgee nalo maji? Mpaka uchukue glasi yangu naonywa mimi na familia yangu? Umenielewa tena? Wewe ndio nitakufukuza hata na kazi. Na wewe takataka. Umekosa nyumba zote za kwenda kuomba maji mpaka ujiombe kwenye nyumba yangu.
Naomba nisamee mwanangu. Nisamee mimi mama.
Koma. Tena koma takataka wewe. Eti naomba nisamee mwanangu. Unaweza kunizaa mtoto kama mimi? Hebu niangalie. Unaweza kunizaa mtoto kama mimi? Mama mwokota matakataka, mchafu wewe, una ukurutu, nguo chafu, takataka zimekuchafua mwili mzima, unanuka. Unajua kuniita mimi mwanao? Unaweza kunizaa mtoto kama mimi? Tena ukome na isijirudie tena. Ukitaka maji kaombe nyumba zingine huko na sio kwenye nyumba yangu mimi. Sawa?
Nisamee mama, lengo sio kuchafua nyumba yako. Nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Aha. Unataka maji eh? Sasa nisubiri hapo hapo nikuletee hayo maji. Subiri. Wewe unataka maji? Sasa nimekuletea. Hichi ndio chombo unachostahili kunywa nacho wewe maji na si glasi zangu. Shika.
Asante mama.
Ikiwezekana hata hichi chombo unaweza ukaondoka nacho, ukaongezea kwenye hayo makopo yako. Siwezi kutumia chombo alichokitumia chizi. Sawa? Hii ni mali yako kwa sasa. Unaweza ukaondoka nacho. Usiniangalie kwa huruma mimi. Takataka mkubwa wa maskini wewe. Wamama wengine kama vile wachawi. Hebu nenda bwana. Nuksi tu kuleta kwenye manyumba ya watu. Sijui mkoje. Hebu kwenda huko. Lisa! We Lisa! Njoo hapa. Hivi wewe una akili kweli? Unapata hapo ujasiri wa kuingia ndani na kuchukua pesa na kumpa yule kichaa maji? Mchafu, mwokota makopo. Hapa ni kwangu na sio kwako. Huna mamlaka yoyote.
Samahani bosi, nimekukosea, hatajirudia tena.
Hiyo samani yako inaweza ikarudisha glasi yangu iliyopasuka pale nje? Nijibu. Inaweza ikarudisha glasi yangu? Kwani ukoona vyombo vingine unakwenda kumpia yule takataka mwokota makopo mchafu maji mpaka uchukue glasi yangu na mimi na familia yangu? Na kwa taarifa yako, hiyo glasi hiyo nitakukata kwenye mshahara.
Hapana, haupaswi kufanya hivyo. Ni kosa gani kubwa aliyokosea mpaka unamzalisha kiasi hicho?
Wewe ndio kumtetea Liso mume wangu. Unajua alichokifanya?
Sikilize mke wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa, lakini haipasi kuwapa majirani faida kiasi hicho. Huyu ni mtoto mdogo. Embu Liso, ingia ndani.
Liso, hakuna kuingia ndani. Subiri hapo hapo.
Mke wangu, tumia basi nafasi ya utu uzima wa kwako wewe kumfunda huyu au kumlea huyu.
Yeye ana mamlaka gani ya kuchukua maji ndani kwangu na kwenda kumpa mwokota makopo? Tena na glasi yangu mimi nanywa na familia yangu.
Wewe una familia leo hii, huyu hana familia. Je, unahisi nini kinachotokea hapo? Unachomfundisha ni nini? Ina maana amekosea kumpa mtu maji ya kunywa? Liso, ingia ndani.
Nenda, lakini tutakuja kumalizana huko ndani, halijaisha.
Mke wangu, sikiliza taratibu. Unajua hii ni dunia, lakini haipasi kujidhaisha kiasi hicho.
Kwa hiyo mimi najizalilisha. Sasa hivi wewe unaniambia mimi najizalilisha, kijakazi ndo ametenda vizuri. Kwa hiyo mimi mkeo leo sijatenda vizuri. Kijakazi ndo unamtetea, si ndio?
Unamfundisha nini huyu binti? Tambua leo na kwako na kesho anaweza kuwa na kwake. Atawalea nini watoto?
Hebu nipishege bwana.
Mwanangu, hujambo? Samahani, nilikuwa na shida mama, naomba nikuulize.
Bila samani mama.
Kwenye eneo hili ni wapi wanauza machupa?
Mama, wanapouza machupa Mwembeni hapa hakuna. Labda uende Mbagala, Mbande au Msongola. Unaweza ukapata sehemu wanapouzia.
Mungu wangu, si mbali sana.
Ni mbali ndio.
Haya mama, asante. Nashukuru mama.
Mama, kwa umri ulionao ninaouona haustahili kuokota machupa. Kwani mama unatokea wapi?
Kutokana na uliloniuliza mama, ni story ndefu sana. Mimi natokea Morogoro,
Morogoro?
maeneo ya Msamvu. Unapajua?
Mbona ni mbali sana mama? Yaani umetoka Morogoro kuja Dar kuokota machupa?
Maisha mama ndio yanamfanya mtu anahangaika.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Na 20,000 hapa.
Uitumie kama nauli uweze kurudi Morogoro. Maisha hapa mjini mama, kuuza hayo makopo haikuletei faida. Kila hiyo makopo ni shilingi 300. Utajikizi vipi mahitaji yako hapa mjini?
Asante mwanangu. Watoto wengine wamezaliwa jamani. Kwani unakaa wapi mwanangu?
Mimi nakaa hapo juu mama, opposite na Sheli. Ukiuliza tu Merina utanipata.
Sawa mwanangu, sijakataa, umenipa nauli nirudi. Lakini naenda kuishi vipi mama? Maisha ya kule mna magumu mwanangu. Ndio maana nimekimbilia mjini, angalau hata nitafute 200 300 nipate hela ya kula.
Okay sawa mama, nimekuelewa. Hii 10,000 itakusaidia kula njiani.
Haya mama, asante. Mwanangu, Mungu akuzidishie mama. Kila unachokifanya upate nyingi zaidi ya hizi ulizonipa.
Sawa mama, ila naomba urudi Morogoro. Hapa mjini hiyo kazi unayoifanya haikufai. Haya mama, mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Asante sana. Niendelee kutafuta tafuta hapa, nijaze mfuko wangu, niende nikauze, nikiongeza na hii niliyopewa, naenda kununua unga wangu wa ugali na mkaa na mboga, jioni hata nile ugali. Na nimechoka kula barabarani kila siku kwa mama ntilie. Siku unapata buku, buku lenyewe halitoshi.
Dora mdogo wangu, uko busy sana na simu. Ni kazi gani unaifanya kwenye hiyo simu?
Dada, kila kinachofanyika unataka nikwambie. Utaambiwa vingapi? Vingine nyamanzaga.
Jana uliondoka hapa, ukarudi asubuhi. Nilishakwambia achana na wanaume za watu. Kwa nini hutaki kunielewa?
Una uhakika gani kama nienda kwa mwanaume? Ina maana mtu akitoka siku hizi humu ndani, anatoka anaenda kwa mwanaume. Hana kazi nyingine za kufanya. Sio kwamba huna akili, akili unazo. Vingine vya kufikiriaga. Mimi nimetoka nimeenda kufanya kazi zangu, sijaenda kwa wanaume wa watu.
Ulipokwenda mimi nakujua. Sasa endelea na hiyo michezo yako, itakufikisha pabaya.
Kama unapajua, umeniuliza ili ugundue nini? Si ungenyamaza tu.
Kwa hiyo siku hizi ushakuwa jeuri wa kujibizana na mimi dada yako, si ndio?
Yeah, ananitia kiburi, ndio maana nikamfuata jana. Na sio kiburi tu, hata jeuri.
Dora, najua utaona kama mimi nakupigia makelele. Lakini kama ukijua kama mume wa mtu ni sumu. Siku mke wake akijua kama unatembea na mume wake, unadhani atachukua hatua gani?
Kiufupi, kanikuna panapowasha. Dada, kula nyama unyamanze.
Siku ukinasa ujauzito au ukimwi, sitaki kuona hapa nyumbani. Nadhani umenielewa.
Unachotakiwa kujua ni kwamba mimi nishakuwa. Nichukue mume wa mtu, sijui vijana, sijui mababu, wewe hayakuhusu. Mwanaume, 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 mwanaume. Kwani mimi ndio nimekuwa kwanza kutembea na mwanaume wa mtu?
Unachotakiwa kujua, mimi ni dada yako niliotangulia kuliona jua. Utakuja kunikumbuka Dora.
Dada unanipigia kelele. Unajua humu kwenye simu nafanya kitu gani?
Mimi hapa nitaongea na nitazidi kuongea. Kama unaona nakukera, inuka hapo nenda kalale.
Dada, ongea, ukichoka utanyamaza.
Kwa najiuliza, siku zote sipati kodi yangu kwa wakati. Kumbe kazi yako ndio kuokota makopo mama. Ili jambo la kumpangisha mpangaji kuto kujua kazi yake. Kumbe kazi yako kuokota makopo. Ama kweli nimebugi. Laiti ningejua wewe ni muokota makopo, wala nisingepangisha chumba changu. Maana waokota makopo wote ni manusu chizi. Yaani sawa sawa na nusu chizi. Hujui chupa ili kanywea nani, ili imekojolewa na watoto, ili limefanywa. Yaani unaokota tu machupa ovyo. Yaani mara kumi nimpigie dalali chumba changu amtafute mpangaji mwingine kuliko kuweka yeye muokota makopo tu. Yaani ni sawa sawa na nusu chizi tu mama. Huna faida yoyote.
Mwenye nyumba.
Ah, sitaki maneno maneno. Ni bora nimpigie dalali chumba changu nimpe mtu mwingine. Ama maneno maneno nishachoka, nisha.
Mwenye nyumba, kodi yako hii hapa, kodi yako.
Ha?
Kodi yako hii hapa.
Mama, mbona mapema leo? Hivi ndio ninavyotaka sasa. Tunaweza kwenda sawa mamangu. Hapa umefanya safi kabisa. Sio kila siku tu tunapigana maneno maneno tu, maneno maneno tu. 1 2 3. Hapa sawa.
Ufunguo wako huu hapa.
Hii umeshalipa chumba sasa unaweza kuendelea kukaa mama.
Chukua tu ufunguo wako.
Nini tatizo mama? Eh? Nini tatizo mama?
Nishapata chumba.
Pesa mimi nilikuwa nataka hii pesa. Hii pesa tu nilikuwa nataka mimi.
Naomba uchukue ufunguo wako mwenye nyumba.
Nini tatizo? Hela, mimi ni shida yangu kwa hela tu.
Nimeshapata chumba chengine.
Oh mama. Mimi shida yangu ilikuwa kwa hela. Hela ndio ilikuwa shida yangu mimi. Chumba kile kinaendelesha maisha yangu mimi. Sawa, umeshalipa kodi mama. Funguo hii hapa. Endelea kukaa mama.
Hapana.
Kwa umerudisha chumba. Endelea kukaa tu mama.
Nimepata chumba chengine.
Sasa kwa hiyo ndio umeamua kurudisha chumba. Ama kweli kazi ya makopo yanalipa. Mpaka nakupa jeuri umepata chumba chingine na funguo umerudisha. Vizuri mama. Na huyo nimpigie dalali sasa hivi chumba kile nitapangisha na pesa nyingine ingie. Mambo mengine yataendelea basi. Kama umeamua kurudisha chumba mama, sawa mama.
Mama, afadhali tumekutana.
Baba. Ndio.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, naendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari za siku?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Huu mguu ulikuwa wa kwako fundi. Nilikuwa nakufuata nijue mgonjwa wangu anaendeleaje.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta.
Ndio baba.
Nimekuja pale nyumbani kwako sijakupata.
Nilitoka kidogo.
Sasa simu yako haina shida.
Kwa hiyo nikimpigia mwanangu nitampata.
Mwanao kakublock kwenye line.
Kani block.
Huwezi kumpigia na wala ukimpigia huwezi kumpata.
Kwa hiyo hataki mawasiliano na mimi.
Nitamani kujua labda umemkosea nini mwanao mpaka na kublock.
Sijamkosea chochote. Nyinyi si vijana wa siku hizi mnaamua wenyewe mnayoyataka. Hivi kabisa na ni block mimi mama yake mzazi.
Basi mama, simu yako haina shida. Ila shida ni namba ya mwanao ambayo imeblokiwa. Na maana amekublock kwenye simu yake. Huwezi kumpigia wala huwezi kumtumia hata message. Block kwenye line.
Haya fundi, nashukuru.
Sasa mama, samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Bila samahani.
Nilipata taarifa zako kama ulikuja nyumbani.
Ndio.
Naomba umsamehe yule binti ambaye ulimkuta nyumbani.
Hapana. Nimeshakusamehe fundi wangu na nishakusamehe mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Bali huyu mwenzio huyu anayejifanya ameliona jua. Nilishaelewa mwanangu.
Ndio.
Mimi najua, wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Yote najua, maana niliyemzoea nimeona tofauti pala. Mimi ni mtu mzima.
Sasa mama, Hii hapa.
Asante sana.
Kanywe.
Asante sana mwanangu. Asante sana.
Unaweza kwenda kunywa soda au maji, lakini ninachokuomba jaribu kunitunzia siri basi.
Haina shida. Basi mwanangu, yameisha hayo. Mimi nishayaona pale, nimeacha pale pale.
Nitunzie siri mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, kuwa na amani.
Hapana mama, sio vijana. Si unajua ukishaingia kwenye ndoa huwaga kuna mambo mengi na kidogo nyumba ndogo sio mbaya.
Tofauti tofauti. Najua kabisa hilo nalijua. Sababu niliyemzoea sie. Sasa toka siku ile ningetaka kusema si ningesema.
Haya mama.
Kwani umeona tofauti?
Hamna.
Basi tulia. Kuwa na amani.
Jirani mwema huyu.
Afadhali hata tulivyokutana. Mara nyingi sana nakuona na mdogo wangu. Wewe ni nani kwa mdogo wangu?
Funguka. Mbona sikuelewi? Unazunguka mara wapi Mbezi Kariakoo? Twende kwenye key point.
Mpaka naongea yote hujaelewa namaanisha nini?
Bado sijakuelewa.
Je, wewe una mahusiano gani na Dora? Sio mara moja wala mara mbili kukuona ukisimama naye na mkizungumza. Kuna kitu gani kati yenu kinachoendelea?
Kwa jinsi ulivyomlea mdogo wako kwa maisha ya bei, hivi mimi naweza kumgharamikia?
Leo hii Dora ananijibu nyodo. Ananiona mimi sina thamani kwake wala si chochote kwake kwa sababu yako wewe. Nahitaji kujua wewe na mdogo wangu mna mahusiano gani?
Hivi dada, ukiangalia maisha ya mdogo wako unaweza kutoka na mimi kweli?
Ipi pointi yako kwake yeye?
Kiukweli sina mahusiano naye. Ila ana mahusiano na kakaangu. Anaitwa Kapipi, ni fundi simu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mdogo wangu Dora anatembea na fundi simu, si ndo manake?
Yaani fundi simu ni nani? Si mtu. Mahusiano anachagua? Wamependana. Nishakwambia mpenzi wake ni Kapipi. Nipishe njia niondoke.
Fundi! Fundi! Mteja wako huyu.
Ah, wewe malizana naye tu huyo.
Fundi, hata usihangaike. Mguu ni wa kwake huyu. Wewe si ndo Kapipi?
Karibu.
Sina haja na karibu yako. Hivi wewe una hadhi kweli ya kutoka na mdogo wangu? Eh? Yaani mimi nikajua labda mdogo wangu kapata mtu wa maana, kumbe kapata fundi simu.
Samahani dada. Umekuja kutengeneza simu au umekuja kuongea na mimi?
Kwa hiyo unajitia fundi sana, si ndo maana yake? Sikiliza wewe kaka nikwambie, si Kapipi, si fundi simu, nisikilize. Una hadhi ya kutembea na mdogo wangu. Mdogo wangu maisha nilomlelea sio ya kutembea na mtu kama wewe.
Sasa dada, ujue kwanza hapa niko ofisini. Halafu kitu kingine cha pili ni kwamba heshimu kazi ya mtu. Hivi haya maneno unayoniambia au unayozungumza una uhakika nayo?
Kwa kazi gani?
Dada, hebu jaribu kuheshimu kazi ya mtu. Mimi nipo kazini ujue. Halafu huyu hata huyu mdogo wako unayemzungumza mimi hata kumjua simjui.
Kwa kazi gani?
Na hata kama ningemjua, kama kanipenda kanipenda yeye mwenyewe, lakini sio wewe kuja kuniambia au unanitaka.
Yaani mimi nitoke tena na wewe usokuwa na hadhi, usokuwa na heshima. Sikiliza wewe nikwambie kitu kimoja. Hadhi ya kutembea na mdogo wangu kwanza huna. Yaani sifa hata moja ambayo naweza nikaisifia mimi kwa wewe huna. Yaani kuchafu kama hivi, mdogo wangu na maisha anayoishi atembee na mtu kama wewe. Sikiliza wewe kaka, iwe mwanzo na mwisho. Mdogo wangu muone kama moto hata kukutana naye barabarani. Naomba mpite hatua mbali. Dora mfahamu?
Sweetheart. Yes, namfahamu, ni mtu wangu.
Eti Yaani unanitaja mbele ya dada yake. Wewe kaka jiangalie wewe.
Mapenzi ya mtu huwa hayaingiliwi. Laiti ungejua nachompatia mdogo wako, usingekuwa unapaparika paparika wala kupaparuka paparuka, kwa sababu ye mwenyewe karidhia fundi simu ndio naweka nati vizuri. Na mapenzi huwaga hayaonjwi kama chumvi. Mapenzi huwa ni maridhiano na sio pesa, sio kazi na sio cheo. Kiufupi, mdogo wako amenipenda kama nilivyo, niwe fundi niwe nani, ye karidhia. Mimi huwa nazingatia sehemu ya ukaza pale palipolegea, na kweli mdogo wako moyo wake upo kwangu mimi, ananipenda na nampenda. Wewe unataka nini kwani?
Siwezi kukubali mdogo wangu atoke na mtu kama wewe. Nadhani umenielewa. Kuanzia leo nikuone na mdogo wangu. Mimi dada yake nitadili na wewe.
Yeah. Hivi kipindi navaa nguo huwa wewe ndo unamvalisha? Na kipindi navaa nguo mimi huwa wewe ndo unanivalisha? Kama anajivalisha yeye mwenyewe, ana haki ya kuchambua na kumpenda nayempenda, na sio wewe kumchagulia, kwa maana mapenzi huwa hayachaguliwi. Halafu naomba nikuheshimu kama shemeji yangu. Naomba uende pale kwa Mange kunywe soda ya 500, naenda kulipa. Haya maneno ambayo mmeyatoa, fanya kama mmetapika.
Kweli mdogo wangu kaingia chaka ambalo alikuingia.
Sio kaingia chaka, kaingia panapotakiwa kuingia. Kwenye mlango ambao uko wazi anapaswa kuingia. Mlango wangu uko wazi, anapaswa kuingia na umemfiti vizuri. Sikiliza sasa. Maamuzi ni haya mawili. Kamwambie baba yako au mama yako na mpango wa kuleta barua au mahali.
Mahari. Yaani unahitaji simple kabisa mahari uilete wapi? Pale nyumbani mimi ndo dada na mimi ndo mwenye nyumba. Hiyo mahari unayosemea wewe hamna mahari inayopokelewa. Na huyo Dora ni mdogo wangu mimi. Haitoka itokee wewe uje kumuoa. Nadhani umenielewa.
Dada, naomba ondoke. Naomba ondoke please. Ukitoka nje utanitambua upande wangu wa pili ni namna gani nilivyo mimi. Kwa sababu naona kama unawashwa ujue. Nitakutia makofi ujue. Yaani mdogo wako kanipenda mimi, kanidelive mimi, alafu anakuja kunipigia makelele mimi au? Kama amenipenda niache kumpenda, niache kumpa riziki yake, niache kumpa anachokitaka, niache kumkuna anapowashwa au? Au wewe mwenyewe unataka kuwashwa? Unataka kunwa? Hebu ondoka basi. Usinipigie makelele, nitakumwagia spirit ujue.
Ninachokiongea ni hivi, sitaki mazoea na mdogo wangu, na nikikukuta tena na mdogo wangu, hiyo ofisi yako nitaivuruga. Mimi naondoka.
Dora, uko wapi? Naomba tuonane mara moja. Please, naomba tuonane mara moja. Kuna nini sitaki kujua. Naomba tuonane mara moja, please. Unaniheshimu na kuheshimu.
Aga, unajua unazingua yani. Nimekusubiria sana hapa. Unaleta wewe mambo ya kishamba. Nimefika hapa tangia saa 7 sasa hivi saa 10. Wewe hujui kama leo kuna field au? Hujui kama tunataka tuende field? Au kisa la field ulilala na wewe? Light ingekuwa nayo mimi nisingekusubiri yani. Unaletea mambo ya kishamba hayo.
Sio kila muda kumlaumu mtu. Jaribu kuuliza kwanza sababu ilionichelewesha.
Hamna sababu kuna kuharibu, ushazingua.
Zingo, leo nimekutana na Ibilisi.
Ibilisi ibilisi, ibilisi kuna dunia hii atoke wapi? Unaleta hayo mambo ya comedy.
Wewe Ibilisi sio Ibilisi wa mbinguni, Ibilisi dada yake. Yaani huyo mtu wake Kapipi ambiliki ashikiki.
Sasa wewe mambo yanakuhusu nini? Mke na mume waachie wenyewe, wewe njoo twende field, wewe unakaa unakaa huko unafanya nini?
Yule bro wangu mimi, yani lake langu.
Kumbe blaza, mimi nikajua mzazi. Twende shule. Harusi ya mtu mwingine unavaliaje shela? Mambo ya kuingilia mapenzi ya watu, utakuja umie, utapigwa wewe.
Huu muda sio kulaumiana. Hata mimi naelewa thamani ya shule. Twende shule.
Na tunashuti? No. Naomba ishie hapo hapo. Wao Kapipi, mimi si Kapipi sitaki. Ninachotaka kujua, dada yako kwenye penzi langu anahusika vipi?
Kapipi, mbona mimi sikuelewi? Unamaanisha nini?
Ni kitu gani ambacho ni kigeni kwako wewe? Kwenye masikio yako wewe, dada yako na maana humjui?
Dadangu namjua, kwani kakosea nini kwako?
Mimi nadharaulika. Mimi nachambuliwa kama karanga, kama karatasi, kama gazeti, nasomwa. Dada yako hakunichamba mimi. Dada yako hakuniona takataka, kudharau kazi yangu, kudharau maisha yangu, kudharau utu wangu, kisa wewe. Dora, nahitaji kujua nimekosea kukupenda?
Kapipi, naomba msamehe kwanza dada yangu alichokosea.
Ingekuwa si chochote ningekuwa nawatunza nyinyi, ningekuwa nawalisha nyinyi. Lakini leo hii mimi naonekana kama takataka.
Ndio maana nikasema msamehe dada yangu.
Nimsamehe, ina maana nilivyoonekana mpumbavu na vyenyewe nimsamehe. Kazi yangu ilivyoonekana kipumbavu nimsamehe, si ndio maana yake? Dora, siku zote nilikwambia kitu, niwahi kukuambia kitu kimoja. Natamani kuja kujitambulisha nyumbani kwenu ili wanijue, lakini ulikataa. Hasa angalia hiki kitu kinachonitokea mimi mpaka sasa hivi. Laiti ningekuwa nimetokea nyumbani kwenu na kujitambulisha kama mtu ambaye nataka kuoa, haya singetokea. Unanipenda mimi, unampenda dadako.
Kapipi, unachonipatia wewe, dada yangu hawezi kunipatia. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda wewe.
Tuchukue hatua. Au kukupenda kote vile visenti senti alivyokuwa anazungumza au ulivyokuwa unavitaka ilikuwa ni kunichuna, eh? Ilikuwa ni kuniibia. Ulikuwa hunipendi. Au ndo lile jibu ambalo muda wote nilikuwa natamani kulisikia kwamba natamani kuja kujitambulisha nyumbani kwenu lakini hautaki.
Kapipi, usiseme hivyo, sio kwamba ustahili. Unastahili vizuri kuwa mume wangu.
Leo hii ndo dada yako ananifuata, kesho atanifuata mama yako, atanifuata baba yako. Hebu niambie, kama unanipenda na unatamani tutoke njia moja kwenda hatua nyingine, utoke pale nyumbani, angalau nikakupangishia sehemu nyingine tofauti na pale nyumbani. Basi tusioane, lakini nikuhamishe pale nyumbani.
Kapipi, kuhusu swala la ndoa, mimi siko tayari. Bado muda wa kufunga ndoa hujafika Kapipi.
Dora, unataka kuniambia kwenye kichwa chako, kwenye fikra zako, kuna mtu unaweza kwenda kumshirikisha ambaye anaweza kukupangia muda wa kukuoa au awaye kuolewa?
Siendi kumuuliza mtu yoyote, lakini kwenye swala la ndoa tunapaswa kukaa chini na kufikiria. Hivyo.
Ina maana kubadilisha fikra na kurupuka, kubadilisha mawazo na kurupuka, kubadilisha mwenendo wetu na kurupuka, si ndo maana yake? Kama sio kubadilisha fikra, Unahisi mimi nitafanya nini zaidi ya kusema kwamba tuachane?
Kapipi, umelizia kweli tuachane?
Chagua na jifikirie kwamba je, unaendelea na dada yako au unaendelea na Kapipi?
Hivi dada ananitafuta nini mimi? Ni kitu gani nilichomkosea? Sasa ngoja tukutane.
Pole na safari mdogo wangu. Huku umetoka wapi? Na hayo mavazi ulovaa.
Siku hizi hata mavazi unanikagua. Ndugu yangu, umekosa kazi mpaka unifuatilie mimi? Hivi dada, nikwambie mara ngapi usinifuatilie? Wewe ni mtu gani usiotaka kuelewa? Kilichokufanya utoke nyumbani, upeleke hiyo miguu yako kwa mpenzi wangu. Vipi, unamtaka? Sema nikuachie.
Kwani kwenda kuulizia nimefanya kosa?
Dada, naomba tuheshimiane. Fanya vyote, lakini jambo la kumfuata Kapipi naomba ukome.
Wewe Dora, toka asubuhi umetoka nyumbani, unazurura tu. Kurudi jioni, unategemea pale nyumbani nani anafanya kazi?
Ningekuwa ni mimi nimemfuata mume wako, wewe ungenisije? Mbona utumiagi akili wakati akili unazo? Kwa hiyo umepewa ukubwa wa bure au?
Kwa hiyo unaona mimi ninakosa kumfuata yule mpuuzi mwenzio kwenda kumwambia niloamua kumwambia, si ndio?
Wewe hapo ulipo wewe ni mtu mzima. Kuanzia Jumatatu, Jumapili unakula tu. Unajua ni nani anatoa matumizi?
Kwani
Kama sio wewe uliomtukana, unafikiri atatoa tena matumizi?
kama kweli mimi ni dada yako, nitahakikisha wewe na fundi mnatengana.
Sasa jifanye una kamdomo. Pale nyumbani utakula funza. Mimi naondoka.
Wewe Dora.
Sweetheart, nishakukataza Dora kunipigia simu usiku. Haujui kama na mke wangu? Hapana, si kusema kwamba sikupendi, mimi nakupenda honey, lakini jaribu kubalance muda, unipigie kuanzia saa 1 kushuka chini, lakini kuanzia saa 1 kupanda juu usinipigie na kuwa na mke wangu. Sasa Shumu angepokea yeye, eh? Si tungeumbuka tayari? Kama nilivyokuambia, siku 3 zikifika ndio unipe taarifa. Ninasubiri zile siku 3 zikamilike. Usirudie tena kunipigia simu muda huu, hata kama nimeoa. Ninachokitaka ni kukuoa wewe, nikupangie nyumba nyingine tofauti na hiyo. Lakini unavyonipigia muda kama huu, mke wangu utambua na wivu, anaweza akakumind. Sawa, usirudie tena kunipigia simu usiku basi honey.
Endelea kuongea na simu. Huna hata aibu. Hata haya huna. Hata mshipa basi ulio aibu tu kushike mwanaume wewe, mwanaume uliokosa haya, uliokosa nidhamu wewe.
Naomba unisamehe mke wangu, Ibilisi kanipitia.
Yaani mwanaume huriziki. Hebu niangalie mimi. Kwa kila kitu ninachokupa, lakini Nje. Una shida gani wewe?
Ni kweli mpenzi, nimekukosea, lakini unachotaka kujua, Ibilisi kanipitia.
Eti shetani kanipitia. Yaani wewe unajitetea kwa shetani? Unamsingizia shetani. Kila mzigo mnapenda kumpa huyo shetani, eh? Vingine mnafanya wenyewe.
Hivi katika dunia hii ni mwanamke gani anaweza kulingana na uzuri wako wewe? Wapo wa kupiga hodi, lakini nafasi ya moyo wangu tayari ushaikava, ishajaa. Yanalejea ni wewe. Hakuna mwanamke anayekuzidi uzuri wako, mwili wako, jicho lako, mdomo wako. Sema huyu ni mteja tu amekuja ofisini, nikamharibia simu bahati mbaya, ikabidi nitumie upande mwingine wa kumtongoza ili anisamehe.
Mwanaume ni mnafiki wewe. Hivi kwa nini hamrizikaji? Wanaume mna shida gani? Mavazi na kuvalisha vizuri mume wangu. Unakula chakula kizuri. Lakini bado riziki. Na mimi mke wako kipi ambacho nimekikosa? Kipi ninachokunyima wewe? Eh? Kipi?
Mke wangu, jaribu kunielewa. Pale ofisini kwangu ndio nimemwahidi kumwoa, lakini vya uongo. Mimi si nimeshakuoa wewe, nimekuvalisha pete kanisani.
Muongo, muongo, muongo. Yaani unanidanganya. Hakati huku nimekukuta kabisa unaongea na mwanamke unamwambia utamuoa.
Hivi kuna mwanamke mzuri kama wewe hapa duniani ambaye ushamuona kwa hapa Mbondole?
Alafu sasa hivi unaniambia eti kwamba mimi ni mwanamke mzuri. Kama ningekuwa mimi ni mwanamke mzuri, kwa nini unatafuta mwanamke mwingine nje?
Wapo wa kufungua mlango, lakini wa kufunga mlango ushafunga kwenye moyo wangu. Mimi nakuelewa wewe peke yako.
Yaani wewe ni muongo tena ni mimi peke yangu. Ungetafuta mwanamke mwingine nje? Mpaka unamwambia kabisa kwamba nitakuoa, nitakutafutia sehemu ya kukaa. Hivi kweli? Ibilisi kanipitia.
Mai, najua kuna wakati najaribu kutamani kukwambia unavyonifanyia. Ni vingi vya kunikatisha tamaa, lakini sio vya kukusababisha mimi nikusaliti au nikufananishe na wanawake wengine. Please Mai, fanya chochote unachojisikia, lakini kuhisi kama nakuchiti, kuhisi kama nakuibia, siko lazima. Naomba unisamehe. Nimepitiwa bahati mbaya. Kwako ni mdhaifu, sijiwezi, na hakuna mwanamke mwingine anaweza kuniweza mimi isipokuwa wewe tu.
Karibu shemeji.
Shemeji, afadhali hata nimekukuta. Mguu hapo ulikuwa ni wa kwako shemeji.
Shemeji, kuna shida? Naona imekuwa ghafla.
Sasa hivi simuelewi kabisa kaka yako. Yaani hata simu zake anazozungumza nazo sizielewi kabisa. Namuona kama amebadilika. Nahisi kama ana mwanamke nje.
Ah, shemeji, huo wivu tu.
Si kweli shemeji, unanidanganya. Mimi nimemsikia kaka yako kwa masikio yangu akiwa anazungumza na mwanamke kwenye simu na akimwahidi kuwa atamuoa. Na nyumba ninazojua mimi tunazo ni mbili tu, hii hapa na ile kule. Eh? Kwa nini unasubutu kunidanganya?
Usifike huko shemeji. Wewe ni mtu mzima.
Ni kitu gani ambacho kakako amekosa kwangu mimi mpaka anaamua kunifanyia mimi mambo kama hayo? Shemeji, ni vingapi mimi hapa niko karibu na wewe, eh? Lakini hata ukweli tu unashindwa kuniambia. Mimi na imani kwamba unajua kila kitu kuhusu kaka yako, eh? Niambie hata kidogo tu shemeji.
Basi sawa shemeji, niachie mimi hilo. Nitaongea naye brother.
Sawa shemeji, tashukuru sana.
Basi usiwaze shemeji. Kwa hiyo usilie basi, nyamaza. Eh?
Inaniuma sana kwa sababu hakuna nilichomkosea kaka yako.
Basi, basi.
Mimi naamini yupo mwanamke ambaye anayetembea na kaka yako na anataka kumuoa. Na mimi bado nampenda sana mume wangu, ila naomba unisaidie kuchunguza. Ukijua tu niambie.
Basi usiwaze shemeji, mimi nitaongea naye na nitamchunguza, nitaangalia kweli.
Sawa, ya heri kujua ukweli kuliko kujua hisia tu.
Sawa shemeji, usiwaze.
Sawa. Ila nakusihi sana. Naomba unisaidie kuchunguza kwa sababu mimi ninaamini.
Futa machozi basi hapa. Blaza huyo. Hao watoto 2000 hawa wanamsumbua sana blaza. Shemeji yangu mzuri, ana minyama nini? Ah, blaza sio anafeli wapi yani?
Imekuwa ghafla. Una changamoto gani?
Hivi blaza kwani una shida gani? Eh? Maana juzi kati nimekutana na Dake Dola. Ananiuliza mdogo wake amebadilika sasa hivi. Tabia zake hazieleweki, anadharau.
Ina maana aga yale matusi yote, dharau zote, kejeli zote za dadake na Dola, wewe ndo sababu?
Sababu sio mimi. Mimi nilikutana naye akawa ananigombeza kuhusu mdogo wake. Mimi nikamwambia kaongea na blaza.
Nataka kujua. Ina maana wewe ndo umemwelekeza ninapofanya kazi dadake na Dola?
Ningesema nini bro? Eh?
Nashukuru.
Sasa blaza, mimi ningeongea nini? Eh? Alafu isitoshe shemeji kisha kushtuka. Jana kanifuata nyumbani pale.
Yeye mwenyewe ushamwambia biashara za Dola na mimi.
Hapana, sijamwambia. Kaja pale anaanza kuniambia. Ah, kakako simuelewi sasa hivi sio nini? Mara kakukuta sio unaongea na simu unamwahidi mwanamke unataka kumuoa. Mwanamke gani mwingine tena blaza? Unakosa nini kwa shemeji bwana?
Nisikilize sasa nikwambie kitu kimoja. Lisilo kuhusu lisikusumbue. Jambo unalokosa kwa shemeji, subiri ukue. Ukikua utajua nini unachokikosa kwa shemeji yako. Umenielewa?
Shemeji anakuja nyumbani analia. Eh? Ananililia mimi. Dola nani? Ana kitu gani Dola?
Wewe nani?
Mimi mdogo wako.
Aga, nielewe. Hizo ndevu zako mbili tatu haziwezi kusema kwamba nikuelezee siri yangu ya ndani ya mimi na mke wangu. Ukikua ukawa kama mimi, ukaoa, ndio utajua nini ninachokipata au ninachokikosa. Hayo machozi ya damu au?
Unamtesa sana shemeji.
Halafu nikwambie kitu kimoja. Ujue uhuru ukipita sana, ujue unakela. Mimi nikategemea unakuja hapa unaniambia vitu vya umeishiwa pesa ya kula, umeishiwa ada, umeme umekata, unakuja kuniambia biashara za ndani kwangu, nyumbani kwangu. Au kisa nimekufanya mdogo wangu mpendwa? Au
Dola na kitu gani yule?
huku unakoelekea sasa. Unachoelekea sasa. Huku unako utafuta huko. Unakolipia nauli usije ukauponza. Heshimu neno Dola. Heshimu neno kaka. Heshimu neno bro. Heshimu kukua kwangu mimi. Hivi leo hii mdogo wangu kabisa sijui hata wangapi nakutunza. Unaniuliza masuala ya ninakotembea mimi, ninakotembelea mimi. Kweli hizo si adabu mbovu? Eh?
Basi okay fine. Dola na shemeji nani mzuri? Eh? Ko bro. Unataka mimi nimwambie kila kitu shemeji, si ndio?
Siku ukitaka kujua kabisa upande wangu wa kaka yako uko vipi, jaribu kuropoka. Hayo meno ambayo hajakamilika nitakuongezea moja.
Basi achana na Dola. Eh? Shemeji mbona anakupenda?
Labda nikuulize kitu kimoja. Nimekwambia ukitaka uendelee kuniita kaka, ukitaka uendelee kuheshimika kama mdogo wangu, naomba usirudie tena kumtaja Dola katika mdomo wako. Anachonipatia Dola mimi ndo naye kijua. Anachonipatia shemeji yako huyo Kilialia mimi ndo naye kijua.
Sasa basi, ukiwa na ndevu 10 sio 2, nitakwambia ni nini kilichosababisha niende kwa dola. Kwa sasa hivi bado na lisilo kuhusu lisikusumbue. Hizo bangi mnazovuta mashuleni huko sio kwamba mimi sijui. Mimi najua. Unanivalia kofia kama bakuli. Eh? Anyway, umemaliza shida zako. Huna shida nyingine tofauti na haya mengine, huna nyingine hata moja.
Ila jua bro,
Una shida au huna shida?
sina shida mimi.
Okay, nyanyuka ondoka.
Unachotaka wewe, shemeji anifuate mimi nimwambie ukweli.
Sasa jichanganye, uropoke. Wewe mzazi, wewe padre, wewe shehe. Mbona nashobo mdogo wangu? Hebu nyanyuka basi ondoka. Allah is very bogati, kunguru mweusi, nyama ya kalio wewe.
Bosi, naomba nipumzike kidogo.
Mpaka nimeweza kufumua nywele zangu.
Nimechoka.
Umechoka, umechoka. Na mshahara je? Ushasemaga ulipo hela kidogo hapa? Ushapunguziwa mshahara? Ushasema ulipo 500 au nusu ya mshahara? Tumechoka. Sijui nimeweza kufumua nywele zangu.
Lakini bosi, mbona mwanzo hatukuelewana kazi hii? Naomba nikakuchukulia kigoda ndani.
Wewe ni mpuuzi nini? Ina maana hivyo vigoda na hizo stuli nani sikuziona? Mpaka nikakwambia uje uname hapa niweke miguu yangu. Unadhani hapo unakula bure? Unafanya kazi bure? Hela ninazokulipa ndo kazi unaoifanya. Sijui umenielewa? Hebu tulia bwana. Alafu shusha kiuno chini. Ukoje wewe? Halo.
Mwangalie, mwangalie. Mwangalie.
Nimekwambia njoo nyumbani. Njoo nyumbani haraka usichelewe, na ukichelewa hutanikuta. Sawa, fanya haraka basi usichelewe. Haya. Wewe. Hebu shusha kiuno chini, shusha kiuno chini. Mbona usikii wewe? Huyu unaniumiza mimi. Ah, shusha kiuno chini, shusha. Shusha hichi kiuno hichi, hichi. Eh, hivyo. Unajua kula tu. Sasa hivi vinatoka wapi? Unajua hata vinapopatikana. Sio, bosi, niongezee mshahara. Kwa mshahara gani kuongezea? Kila siku tunapigana makelele humu ndani. Kila siku kugombana mimi na wewe. Kwa mshahara upi unataka uongezee wewe? Kwa kazi ipi unaoifanya? Basi ukiangalia na uso wako unaotia huruma, unaweza kuwa mtakatifu. Kumbe hamna kitu hapa. Hopeless. Alafu mjifundishe kula mlenda. Yaani mgongo wako ni mgumu. Ona hii nyama hapa. Ona. Yaani ni mgumu. Yaani mtoto wa kike kweli? Mbona mgumu hivi? Yaani umekakamaa. Puh. Halo? Ingia, geti liko wazi hilo, ingia. Karibu. Karibu. Karibu kae.
Shikamoo.
Marahaba, habari.
Nzuri.
Wewe Liso.
Abe bosi.
Hebu ondoka nizungumze na mgeni kwanza, alafu
Mimi kama tulivyoongea kuhusu mipango ya kazi, nitaka kujua ratiba za kazini zinaenda vipi.
Sweetheart.
Be mume wangu.
Oh, please, sioni saa yangu hapa.
Iangalie hapo kwenye dressing table mume wangu chumbani.
Okay, poa. Sweetheart.
Be mume wangu. Ha, mbona umependeza?
Ukiwa na mwanamke mzuri kama wewe, Kupendeza sio jambo la kuuliza. Kiufupi, ninapendeza kwa niaba yako na kwa ajili yako, na wewe ndo unayenipendezesha.
Vipi? Wapi?
Please, natoka mara moja, nimepigiwa simu ya dharura mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba nikuache.
Unaenda wapi?
Sasa nitaenda wapi nyonga mkaliaini my love? Nafika kazini mara moja.
Haya.
Naona umepata mgeni.
Nipo na mgeni hapa tunazungumza mawili matatu.
Basi. Bye.
Sawa mume wangu.
Ubaki salama.
Sawa.
Basi pige mazoezi, kumbuka kupiga mazoezi sababu unakuwa bongo unashinda hata kuniwao ukiwa umesimama.
Bwana we, na wewe ni mnene na mimi ni mnene.
Bye mpenzi.
Haya, baadaye.
Haya, baki salama.
Haya.
Bye.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Mdogo wangu, nini shida?
Hamna dada.
Na wewe umezidi mawazo mdogo wangu. Unachokiwaza ni nini?
Hamna dada, kwani kuna tatizo?
Mbona kama ulikuwa unaota kitu kizuri? Niambie.
Kushtuka ni kawaida.
Aya, niambie umekula?
Kama hujala uende ukale tu. Maana mimi hapa hamu ya kula sina.
Kutoka umerudi mchana hujabadilisha hata nguo. Umeishia kulala tu hapo. Ashum shemeji yangu anakuja, anakuta kwenye hali hiyo. Nguo umezivaa toka mchana, si atakuacha?
Kuachwa ni kawaida. Kila binadamu anaachwa.
Basi mimi naomba uende ukaoge, mimi nitakupikia chakula.
Kama kupika dada, wewe kupika ule mwenyewe. Nishakwambia sijisikii kula.
Nilikuwa nakusubiri wewe tuje tule wote.
Dada, una kingine zaidi ya hicho?
Hapana mdogo wangu, nahitaji kula na wewe. Nitapika chakula kizuri tunachokipenda. Mdogo wangu, nimekuelewa ulichokuwa unakimaanisha. Naomba umlete shemeji yangu siku moja aje kunisalimia.
Ni masikio yangu au nimekusikia vibaya? Kwa maneno uliyomwambia barabarani, unategemea anaweza kukanyaga kwenye hii nyumba? Na kilichokufanya unyenyue miguu yako na kwenda kumtukana barabarani ni nini? Au unataka upate faida gani?
Mbona sijaribu sana? Ila naomba tu unisamehe kama nimekukwaza. Nahitaji umlete shemeji nyumbani aje kunisalimia.
Baada ya kuharibu, kumtukana, leo hii unaniambia nimlete shemeji yako aje akusalimie.
Najua furaha yako ni yeye.
Kwani dada, una nia gani na yeye? Wakati mwenyewe ulisema niachane naye na humtaki kumuona katika uso wako. Leo kwa nini unamwambia eti nimlete nyumbani?
Bila yeye huwezi kuwa na furaha.
Nisikilize dada, mimi na yeye tumeachana na hatuna mahusiano tena.
Mmeachana?
Si ndio faida uliyokuwa unaitaka? Naomba ulete stori nyingine, sio habari za shemeji yako. Nadhani hauna kingine.
Dora. Dora.
Mbona umezima TV? Nini shida?
Umekuja kuangalia TV au umekuja kuongea na mimi?
Nakusikiliza.
Hivi Kapipi, mimi nakupigia simu unanikatia. Unamaanisha nini?
Labda Dora nikuulize kitu kimoja. Hivi nilikwambiaje inapokuwa imefika saa 1 na si nilikwambia usinipigie? Mbona unipigia simu usiku, unataka nini? Unataka nigombane na mke wangu? Unigombanishe na ndoa yangu? Au sitaki unipigie simu usiku. Kuna tatizo moja, mbili, hili na hili na hili. Nilikuwa sijakwambia ungefanya hivyo, lakini nishakwambia, nishakupa taarifa, usinipigie simu usiku. Wewe unanipigia simu usiku, unataka nini? Nionekane muhuni? Au
Kwa hiyo mke wako ndio mwenye thamani peke yake? Mimi sina thamani, ndio maana upokei simu zangu, si ndio?
hilo ndio limesababisha uniite, au kuna lingine?
Wewe si hutaki kupigiwa simu usiku? Basi sawa. Namba yako kwenye simu mimi nitaifuta. Na tuachane mimi na wewe.
Sio namba tu, futa hata kumbukumbu za sura yangu katika uso wako. Futa jina Kapipi katika kichwa chako. Futa kila kitu unachojisikia wewe kufuta. Futa upendo wako kwangu. Futa upendo wangu kwako. Ikiwezekana uwe kama mtoto aliyezaliwa upya.
Hapa mimi sijakuita ili tuje kugombana. Kwa vile mimi sina thamani yoyote kwenye moyo wako, nafuta kila kitu. Kuanzia leo tusijuane mimi na wewe.
Basi Naomba simu yako nikusaidie kublock namba yangu na kuifuta.
Kwa hapa mimi sina simu.
Nimekwambia nahitaji ufute kila kitu katika kichwa chako. Nimekwambia nahitaji ufute namba yangu. Nimekwambia nahitaji ni block namba yangu kwako. Usiweze kunipigia na wala usiweze kunitumia hata meseji. Naomba simu yako. Si kusema kwamba natamani simu yako niichukue au niondoke nayo, japokuwa nimenunua mimi. No, ninachokitaka naomba ni block namba yangu.
Kwa vile mimi siwezi kublock au.
Ina maana mimi ni chizi. Simu iko mezani naiona. Halafu leo hii unaniambia kwamba simu hauna. Simu yako ile pale mezani. Nahitaji uniletee ni block namba yangu. Usipende kutikisa kiberiti ingalikuwa hujui ni njiti ngapi zilizoko ndani ya kiberiti. Mimi naondoka.
Dada yangu ana shida ya kuongea na wewe.
Pasipo wewe dada yako hawezi kuniona mimi. Kwa hiyo shida inayosababisha aniite kwako wewe au kwenu nyie, mwambie akwambie kwa niaba ya kwangu mimi.
Sina muda wa kuongea na wewe. Hivi kwa nini nimemtukana Kapipi? Kwani mimi nina nini? Ni kitu gani kimeniingia mpaka nimtukane? Ina maana kakasirika.
Dora, hivyo una akili? Eh? Nini umefanya? Kwa nini umemtukana shemeji? Hivi unadhani mimi nilimuita hapa nyumbani niongee naye mimi? Nilimuita ili uongee naye wewe. Umuombe wewe msamaha uniombe na mimi. Aya, nini umefanya sasa? Ona sasa kashaondoka.
Dada, umenipiga mimi. Umenipiga mimi kwa mara kwanza tena unanipiga. Kisa upumbavu wako. Nimekosea kipi mimi?
Mdogo wangu, usingemtukana shemeji. Ona sasa maneno uliyomwambia, maneno makali ya karaa mpaka ameondoka. Sasa ndo tumefanya nini? Tumejenga, tumebomoa.
Kwa hiyo shemeji ana muhimu kuliko mimi, si ndio?
Ndio ana umuhimu. Sasa kwa nini asiwe na umuhimu?
Nipishe.
Samahani, nikusaidie nini?
Huyo bosi wako yupo?
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Yupo, lakini yupo na mke wake.
Basi sawa, nitakuja baadaye. Wewe si nimeambiwa upo nyumbani umelala na mke wako. Huku mtaani unafanya nini?
Imefika hatua unanifuata mpaka nyumbani. Umeshindwa kuishi kwenye mamlaka na matamshi uliyoyatamka wewe.
Kapipi, mimi nimeshindwa kujizuia.
Nakupenda Kapipi, siwezi kukusahau.
Kama ulipata uwezo na mamlaka ya kuniblock kwenye simu yako, naomba mpaka sasa hivi ni block katika kichwa chako. Futa kumbukumbu zangu katika kichwa chako. Halafu kama umeweza kupata mamlaka ya kuja nyumbani kupiga hodi kunitafuta mimi nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena kusikia au kukuona. Umenielewa? Umenielewa? Na huo upumbavu wa lawama kamlaumu dada yako na sio mimi.
Shikamoo bosi.
Hivi wewe Liso, wewe ni nani hasa kwenye hii nyumba? Yaani mpaka inafikia hatua mume wangu mimi anakutetea wewe kama nani? Hebu naomba unijibu. Wewe ni nani kwenye hii nyumba?
Bosi, sijaelewa ni kujibu nini.
Hujaelewa nini hapo? Kipi ambacho hujakielewa ninachokizungumza? Hujasikia ninachokizungumza mimi? Nijibu, wewe ni nani kwenye hii nyumba? Na wewe na mume wangu mpoje mpoje? Au upoje na mume wangu mimi? Mpaka inafikia hatua sasa hivi anakusimamia wewe kidete na kukutetea. Wewe ni nani kwanza?
Lakini bosi, mbona
Lakini nini?
Lakini bosi, hamna kinachoendelea. Mbona hamna kitu kinachoendelea?
Kwa hiyo mimi ni mpumbavu? Yeye akutetee tu bila kuwa kuna sababu? Mimi sio mjinga kiasi hicho. Liso, Liso, na kuhakikishia kama kuna chochote kinachoendelea baina ya wewe na mume wangu, binti, binti, nitakufurahisha. Yaani nakwambia nitakufurahisha. Wewe usiniangalie mimi, nimekwambia nitakufurahisha. Swali langu liko pale pale. Wewe na mume wangu upoje naye? Nijibu. Lakini nini?